Polisi kaunti ya Kirinyaga wanalalamikia kutekelezwa kazini na huduma ya polisi, huku gavana wa Trans Nzoia George Natembeya akianza kampeni ya kurejesha ardhi zote za umma zilizonyakuliwa katika kaunti hiyo, ikiwemo makao makuu ya kaunti hiyo. Na kwa haya na mengi zaidi katika mseto wa matukio katika kaunti, tumpate Bridget Ngana.
I have a few things to highlight. Though it has
Jopo kazi ya kuchunguza hali ya kazi ya maafisa wa polisi ilifika kaunti ya Kirinyaga kuchukua maoni ya maafisa katika kaunti hiyo, huku maafisa hao wakisema kuna mapendeleo katika kuongezwa madaraka na nyongeza ya mishahara. Maafisa hao wakipendekeza nyongeza za mishahara na bima itakayojumuisha familia zao.
Very tough, tough conditions, 'cause just imagine umeacha mtoto wa 6 months in the house na hapa uko unafaa kuchunga wafungwa, hautafanya kazi at peace.
Katika kaunti ya Kiambu, wakazi katika vijiji vya Itoro, Ishashiri, Kagumoine na Mwiria wanalalamikia uhaba wa maji inayotokana na kukauka kwa bwawa la Karimenu, na waliungana na kuharibu mabomba ya maji ya kampuni ya maji ya Gatundu. Mkuu wa kampuni hiyo amesema uhaba wa maji inatokana na kukauka kwa chemichemi za maji eneo hilo msimu huu wa ukame. Huko Narok, zaidi ya lita 100 ya pombe haramu zilinaswa katika operesheni dhidi ya biashara hiyo. Kulingana na kaimu naibu kamishna wa Narok ya Kati, vileo hivyo gushi zinasafirishwa kutoka kaunti jirani na sasa wale wanaouza pombe haramu huenda wakapoteza leseni zao. Tukirejea kaunti ya Kiambu, washukiwa wanne wa wizi wa transformer wamekamatwa. Kulingana na kamanda wa polisi Kiambu, Paminas Kioi, washukiwa hao walikamatwa Ndeiya na Thika. Wezi hao wanadaiwa kulenga mafuta ya transformer ambayo wanauzia baadhi ya hoteli katika kaunti hiyo.
There are those chips which are prepared using that oil from the transformers. The others, they are using it, that oil is also being used to filter the old oil before they repackage it again as a new oil.
Na katika kaunti ya Trans Nzoia, Gavana George Natembeya ameongoza shughuli za kurejesha ardhi za umma zilizonyakuliwa katika kaunti hiyo. Kwa sasa hata ardhi ya makao makuu ya kaunti hiyo inasemekana kumilikiwa na mtu binafsi.
Now, hii shamba ya hii headquarter inakaa ni kama iko na mikia miwili. Kuna moja imeelekea kule upande wa kotini na kuna nyingine iko across hapa. Hii moja hii ni kama walikuwa wamekata, kuna mtu amepewa pale ndio Lapan, ni company inaitwa Lapan Limited. Hatumjui ni nani, but we are going to claim it, maana it was not available for allocation, public land.
Gavana Natembeya amelaumu maafisa katika Wizara ya Ardhi kwa kushirikiana na matapeli kunyakua ardhi ya umma, akiahidi kuwachukulia hatua za kisheria. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.